Familia moja inayoishi katika eneo la Kange Mbugani jijini Tanga imekataa kupokea mwili wa ndugu yao ambao umekaa hospitali kwa takribani siku 19. Kwa kile kinachodaiwa kuwa mara ya mwisho, mwili huu ulichukuliwa nyumbani na watu waliojitambulisha kuwa ni askari, lakini baadaye ndugu huyo alipatikana akiwa amefariki katika hospitali ya Bombo. Betha Mwambela anatupitisha katika kisa hiki.
Majira ya saa 5 za asubuhi ya Mei 29, TBC kituo cha Tanga kimepokea mgeni aliyekuja kwa lengo la kutaka kuujuza umma.
Karatasi hii ambayo ni ripoti ya daktari aliyompokea pale Bombo inaonyesha kwamba polisi wanamkabidhi pale na daktari anampokea na anathibitisha kwamba kabla ya marehemu kufariki alikuwa mzima kabisa, alikuwa hana tatizo lolote, na kilichomuondoa uhai wake ni majeraha na kuvuja kwa wingi damu yake. Kwa hiyo ninachomuomba Mheshimiwa Rais sasa, nimekuja hapa ili kumuomba Mheshimiwa Rais kwamba Mheshimiwa Rais aniundie tume huru ambayo itakuja kufanya uchunguzi kwa ajili ya mwili huu, kwa sababu mpaka sasa hivi bado polisi hawajasema chochote.
Mara baada ya kupata taarifa hii, Hadubini Habari kwa Kina ikafunga safari kuelekea nyumbani kwa mama mzazi wa marehemu Leonard, eneo la Kange Mbugani, umbali wa kilomita 12 kutoka Tanga mjini. Nimefika hapa na kufanikiwa kuongea na mke wa marehemu pamoja na mama mzazi wa marehemu.
Tangia mume wangu achukuliwe, tulihangaika sana, kila kituo tulienda, tukahangaika, wakasema hawajampata. Ndo tangia siku hiyo hatujapata tena taarifa zake zozote. Ndo kuna siku tukapigiwa simu kwamba mwili wa mume wangu umeonekana monchwali Bombo, ikabidi tuende tukaangalia huo mwili wa mume wangu, tukaukuta mwili upo, ni kweli ni yeye Leonard amekufa. Nikamkuta kweli ni Leonard ndiye amekufa na ana majeraha. Ikabidi turudi, tukasema kweli ni yeye ndiye amekufa. Ikawa sasa hatuna jinsi, ndo tukaishia hapo. Ikabidi turudishe zile taarifa kule kwamba tumemkuta mume wangu amekufa. Namuomba Mheshimiwa Rais, hao wote walioshiriki tukio hilo la kumuua mume wangu, ikiwezekana wachukuliwe hatua na sheria ifuate mkondo wake.
Tuko form 1 ambao tulikuwa tunatafutia mpango wa shule ya bodi. Sasa ndo akawa anatusaidia katika yale mazingira ya shule. Alikuwa anatusaidia nguo za shule, alikuwa anatusaidia ada na anatusaidia na vitu, yani mavazi na pamoja.
Ambaye ni mtoto wangu wa kwanza. Ninajua ni mambo mengi alikuwa ananisaidia mimi mama yake. Mimi ni mama ambaye sina mume. Nilikuwa na mwanangu yule Leonard ndo alikuwa ananisaidia mimi na wadogo zake. Nao watoto wawili ambao amewaacha ni yatima. Na mpaka sasa hivi yeye alipokufa ameniachia mzigo mkubwa sana.
Nikiwa bado katika eneo hili, nikapata nafasi ya kuzungumza na mmoja wa majirani wa marehemu aliyemfahamu tangu enzi za uhai wake.
Leonard tangu nilipomfahamu ni kijana ambaye mcheshi, mkarimu, anacheka na kila mmoja, hana shida yoyote kwa kweli. Na tangu anatoka hapa kwenda Korogwe kutafuta maisha, hatujawahi kusikia tukio lolote ambalo linasikitisha ambalo amelifanya libaya, kwa kweli sijawahi kusikia. Kwa hiyo tulipopata taarifa hii tulishtuka kidogo, maana tunamfahamu vizuri ambaye hana shida yoyote.
Kisha nikataka kulijua zaidi swala hili, na hapa nakutana na katibu wa hospitali ya mkoa ya Bombo, Abdi Makange.
Ni kweli tarehe 14 mwezi wa 5 2020 tumepokea mwili wa marehemu Leonard Juma, umri wa miaka 26, kutokea katika kijiji cha Rongera Darajani Korogwe, na mpaka dakika hii tunapoongea maiti hii bado iko mochwari, bado haijachukuliwa.
Lakini ni ipi kauli ya jeshi la polisi mkoani hapa?
Katika uchunguzi wetu wa awali tumebaini kwamba hakuna askari aliyekwenda nyumbani kwa marehemu, lakini pia hakuna kumbukumbu yoyote inayoonyesha kwamba huyo aliwahi kukamatwa. Kwa maana kwenye rekodi zetu hakuna popote. Sasa tunaendelea kuchunguza tuone hapa katikati kuanzia kukamatwa mpaka kuja kuonekana kilitokea.
Inadaiwa kuwa marehemu Leonard Juma alichukuliwa nyumbani kwake Korogwe, kijiji cha Lwengera Darajani, usiku wa tarehe 12 mwezi wa 5 Ambapo hakurudi tena mpaka mwili wake ulipokutwa na ndugu zake tarehe 22 mwezi wa 5 ukiwa katika hospitali ya mkoa ya Bombo. Ni mimi Betha Mwambela wa TBC.